Hai, jina langu naitwa Huruma Gadi. Kipindi hewani ni Neema na Kweli. Ujumbe wetu bado tunaendelea na kuangalia jinsi ambavyo mafundisho ya Musa yanaingiza Wakristo katika kongwa la utumwa. Na haya yanapatikana chini ya kichwa cha somo kinachoitwa Mwanafunzi wa Kristo. Na nina furaha kwamba umeweza kupata fursa na wakati wa kuungana nami. Usisahau tu kwamba mwenye haki anatakiwa kuishi kwa imani. Na hivyo basi mafundisho ya Neema na Kweli yametengenezwa makususi kujenga imani yako wewe unayenisikiliza na kunitazama, ili imani yako iweze kuimarika, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na kutenda kama Kristo. Na pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo pia mafundisho ya Neema na Kweli yamedhamiria na kukusudia kwamba mwenendo wako huo unampendeza Mungu wakati wote. Maana yake ni kwa imani peke yake ndio unaweza kumpendeza Mungu. Anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Sio kwa juhudi zako, sio kwa matendo yako, sio kwa mwenendo wako, bali kwa imani ndio unaweza kumpendeza Mungu. Tumekuwa tukiangalia habari ya mwanafunzi wa Kristo na tumeshaangalia mambo mengi sana, na kama hujaweza kuangalia sehemu zilizopita nitakushauri ukafanye hivyo. Lakini tuliona kwamba mwanafunzi, neno Mkristo lilizungumzwa katika Matendo ya Mitume 11 mstari wa 26, anasema wanafunzi waliitwa Wakristo kule Antiokia. Na kwa maana hiyo basi tukasema kwamba mwanafunzi ni ama Mkristo ama mwanafunzi wa Kristo ni mtu ambaye anakubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Na hilo ndilo agizo ambalo Bwana Yesu mwenyewe alilitoa kabla ya kupaa. Akawaagiza wanafunzi wake, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Si rafiki, unajua unapokwenda shule ukienda kujifunza jiografia, maana yake ni kwamba utakapohitimu utakuwa unaufahamu na maarifa kama mwalimu wako wa jiografia. Si mwalimu wa hesabu anachofanya ni kukufundisha na kukuwezesha ili na wewe ujue hesabu kama ambavyo yeye anajua hesabu. Na kwa maana hiyo basi tunaposema kwamba mtu anatakiwa kuwa mwanafunzi wa Kristo, maana yake ni kwamba anatakiwa ajifunze, afike mahali na yeye ajue kama Kristo ili apate matokeo ya Kristo katika maisha yake. Sasa Yohana 1:17 tuliona anasema kwamba torati ilikuja kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Na nikakwambia hawa wawili wamekuwa wakisigana, wanafunzi wao wamekuwa wakigongana, mafundisho yao yamekuwa wakigongana. Bwana Yesu mwenyewe alielezea akasema, mvinyo mpya sharti kiriba kipya. Ukichukua mvinyo mpya ukatia kwenye kiriba cha zamani, kiriba kinapasuka na mvinyo unamwagika. Na tukaona kwamba anapozungumzia mvinyo mpya alikuwa anazungumzia mtu aliyezaliwa mara ya pili, na anapozungumzia kiriba anazungumzia agano. Kwa hiyo anasema mtu aliyezaliwa mara ya pili sharti alelewe na kufundishwa katika maisha ya agano jipya. Na ndio maana mafundisho ambayo yatakusaidia wewe kukua kama Mkristo uliyezaliwa mara ya pili unayapata kwenye nyaraka za mitume, kuanzia waraka kwenye Warumi ukaenda mpaka Yuda. Huwezi ukatafuta namna ya kuishi maisha ya mtu aliyezaliwa mara ya pili kwenye Agano la Kale. Maana kwenye Agano la Kale, maana yake nazungumzia hapo Mwanzo mpaka Malaki, kulikuwa hakuna mtu aliyezaliwa mara ya pili. Huwezi ukaenda ukajifunza kule. Huwezi ukaenda kujifunza namna ya kuishi maisha ya mtu aliyezaliwa mara ya pili kwenye Agano la Kale. Unajifunza kwenye nyaraka za mitume. Ukishaelewa sasa kutoka kwenye nyaraka za mitume, una uwezo wa kwenda kusoma Agano la Kale na ukaona mambo fulani fulani yenye maana ambayo atakusaidia. Kwa hiyo usije ukanielewa vibaya, sisemi kwamba hatusomi Agano la Kale. Sicho ninachosema. In fact tunapozungumza, na baadaye tutakuja kuangalia, tunapozungumza habari ya Agano la Kale na Agano Jipya, hatuzungumzii mpangilio wa vitabu katika Biblia. Sicho ambacho tunakizungumzia. Si wengi wanaposikia tunasema Agano la Kale na Agano Jipya wanadhani tunazungumzia mpangilio wa vitabu katika Biblia. Sicho tunachokizungumzia. Tunachokizungumzia, tunazungumzia maagano husika, kile ambacho Musa alienda akapewa pale Mlima Sinai, ambayo ilikuwa ni amri 10, ambayo ilikuwa ni agano, na kile ambacho Yesu alikileta kwetu kwa kumwaga damu yake pale Golgotha, ile ilikuwa ni agano jipya. Tuko sawa sawa rafiki? Ndicho ambacho tunakizungumza. Okay, ngoja tukumbushane. Twende kwenye Kumbukumbu la Torati mlango wa 4. Kumbukumbu la Torati mlango wa 4, taanza mstari ule wa 12 mpaka wa 13. Hapa ni pale Mlima Sinai. Nani Paul, Musa anakumbusha wana wa Israeli kilichotokea mlima Sinai. Sikia Musa anavyosema. Anasema Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto, mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkuona umbo lolote. Sauti tu. Alafu anasema akawahubiri agano lake, yani Mungu akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Kwa hiyo anasema agano la kale maana yake ni zile amri 10. Kwa hiyo hatuzungumzii mpangilio wa vitabu. Sasa tunapozungumzia agano la kale tunajua inaanzia Mwanzo unaenda mpaka Malaki. Sasa sitaki kuchambua huko leo, lakini nataka uelewe tu. In fact sasa unaenda kwenye agano jipya, kitabu cha Mathayo, maisha ya agano jipya yanaanza kwenye Mathayo 26. Na kwenye Marko inaanza Marko 14. Na kwenye Luka inaanza Luka 20 na ngapi? 23. Na ukienda Yohana milango miwili miwili ile ya mwisho ndio maisha ya agano jipya yanapoanza. Kabla ya hapo yote ni agano la kale. Sasa sitaki kwenda sana huko, nataka tuendelee na somo letu. Kwa hiyo tunaona kwamba Musa akapewa amri 10 ambao Biblia inasema ni agano la Mungu. Kwa hiyo tunaposema agano la kale tunamaanisha hizi amri 10. Na kumbuka zilianza 10 zikaongezeka zikafika 613. 613. Kwa hiyo ukitaka kuzitunza unatakiwa uzitunze zote. Sasa katika awamu ya tatu tutaanza kuchambua kidogo hapo, tutaangalia. Lakini leo hii tunataka niendelee na ile habari ya kongwe na utumwa. Kwa hiyo tukasema basi mwanafunzi wa Musa anachojifunza ni torati, sheria ama amri 10. Mwanafunzi wa Kristo anachojifunza ni neema na kweli. Sasa uzuri wa neema na kweli ama mafundisho ya Kristo sio tu kwamba anakufundisha na kuonyesha, lakini pia anakuwezesha kuishi sawasawa na hivyo alivyokuelekeza. Kwenye torati ya Musa anakuambia usifanye hivi, halafu akuwezeshe. In fact torati hiyo hiyo inageuka inaanza kuwa kikwazo kwako, inakuchochea kwenda opposite, kwenda kinyume. Si kwa sababu gani? Mwanadamu ni dhaifu, kwa sababu ya mwili ni dhaifu. Mwili hauwezi ukatunza torati. Ndicho ambacho Biblia inasema. Okay, ngoja nikuonyeshe kitu. Twende Warumi 8. Warumi 8. Warumi 8. Nitaanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Warumi mlango wa 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Anasema hakuna hukumu ya adhabu kama umezaliwa mara ya pili na uko ndani ya Kristo Yesu, umeungana, umekuwa kitu kimoja na Yesu Kristo. Anasema hakuna hukumu ya adhabu. Hakuna hukumu ya adhabu, ndo neno ambalo linasema. Anasema kwa nini? Anakuambia kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sasa sikia kuanzia mstari wa 3. Anasema hivi, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, yale yasiyowezekana kwa sheria, yale yasiyowezekana kwa sheria. Kwa mfano, kwenye sheria huwezi ukaishinda dhambi. Forget it. Kwa nini? Sheria ndio inayoipa nguvu dhambi. Kwa hiyo anasema kwa sababu ama kwa maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili. Kwa hiyo anasema sheria inakuwa dhaifu kwa sababu ya mwili. Kwamba ukichukua sheria ya Mungu ambayo ni njema, ambayo ni takatifu, ukaileta katika mwili wa binadamu, mwanadamu aanze kuitunza katika mwili, sheria inakuwa dhaifu kwa sababu ya huo mwili. Anasema Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Kwa hiyo anasema kwa kuwa sheria ilikuwa ni dhaifu, kwa maana nyingine sheria ilishindwa kutimiza kile ambacho ilitakiwa itimize. Kwa nini ilishindwa? Ilishindwa kwa sababu ya mwili ni dhaifu. Kwa hiyo Mungu akaamua kumtuma mwanae, yaani Yesu Kristo, akaja katika mfano wa mwili, mwili ulio wa dhambi, ili kwa njia ya mauti aihukumu dhambi katika mwili. Na anasema baada ya kuihukumu dhambi katika mwili, mstari wa 4 anasema ili maagizo ya torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili bali mambo ya roho. Na kwa kitendo hicho basi torati sasa hivi imetimizwa ndani yetu sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema torati ilikuwa dhaifu kwa sababu ya mwili. Ngoja nikuonyeshe twende kwenye Waebrania mlango wa 8. Nataka nikuonyeshe mambo machache pale. Mstari ule wa Mstari wa 7 anasema maana, Waebrania 8:7, maana kama lile la kwanza, anazungumzia agano la kwanza, ama ngoja nianze mstari wa 6 mpaka wa 7. Anasema lakini sasa, yani Yesu amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, yani agano jipya lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora, maanake neema na kweli. Maana kama lile la kwanza, agano la kwanza, lingelikuwa halina upungufu, nafasi isingelitafutwa kwa lile la pili. Kwa hiyo anasema agano la kwanza lilikuwa lina upungufu, ndio maana Mungu akatengeneza nafasi, mazingira ya kuleta agano la pili. Kwa nini agano la kwanza lilikuwa lina mapungufu? Lilikuwa lina mapungufu kwa sababu ya mwili. Agano la kwanza lilikuwa dhaifu. Kwa nini? Lilishindwa kumfanya mwanadamu awe mwenye haki, lilishindwa kumfanya mwanadamu awe mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu ya udhaifu wa mwili. Ndio maana tukaona kwenye Warumi 7 kwenye somo lililopita kwamba dhambi ndio inayowasha tamaa ya dhambi katika mwili. Torati, sheria ndio inayohuisha, ndio inayoamsha dhambi iliyoko ndani ya mwili. Alafu mtu anazalia ile dhambi matunda. Na kwa maana hiyo mauti, tunazalia mauti matunda. Kwa hiyo sio sifa kung'ang'ania torati ya Musa, kung'ang'ania mafundisho ya Musa. Achana na habari ya kuwa mwanafunzi wa Musa, geuka kuwa mwanafunzi wa Kristo. Ukiamua kuwa mwanafunzi wa Musa unajiingiza katika kongo, katika utumwa. Ngoja tu tujikumbushe tena kwenye Matendo ya Mitume 15. Matendo ya Mitume 15. Unakumbuka tulishaangalia hili swala, lakini nataka tuliangalie tena. Naanza mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume 15 mstari wa kwanza. Anasema wakashuka, tutasoma mistari kadhaa. Wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu wakaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo. Sorry. Mstari wa 3. Basi wakasafirishwa na kanisa wakapita kati ya nchi ya Foinike na Samaria. Anasema wakitangaza habari za kuongoka mataifa, wakawafurahisha ndugu sana. Kwa hiyo wanaenda wanawaeleza, sema hey, na watu wa mataifa nao wamekubaliana na message. Nini? Wamekubaliana na mafundisho ya Kristo. Anasema walipofika Yerusalemu wakakaribishwa na kanisa na mitume na wazee, na wakawaeleza mambo yote Mungu aliyoyafanya pamoja nao. Kwa hiyo Paulo na Barnaba wamefika kwa kanisa, wanaeleza mitume, wanaeleza wazee pamoja na kanisa mambo ambayo Mungu amefanya pamoja nao katika nini? Katika mataifa. Mataifa nani? Ni watu ambao sio Wayahudi. Mstari wa 5 anasema, sikilize, lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema ni lazima kuwatahiri na kuwaagiza kuishika torati ya Musa. Anasema hey, kuokoka tu haitoshi, lazima kushika torati ya Musa, lazima kushika sheria, lazima kushika amri 10. Si ndio? Na tukifika hapa ndo tunakuja ule wimbo almaarufu, utajuaje kama mimi nimeokoka? Matendo, matendo utanitambua. You see, ule wimbo unasikiza watu ni matendo, na ndicho ambacho Mafarisayo nao walikuwa wakisema. Sasa matendo mema ni mabaya? No, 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 ni muhimu. Si, ngoja nieleze kitu hapa kabla hatujakorogana. Huruma Gadi ana matendo mema sio kwa sababu anatafuta akubaliwe na Mungu. Ana matendo mema kwa sababu Mungu tayari ameshamkubali. Kwa hiyo matendo mema katika maisha ya Mkristo ama maisha ya Huruma Gadi ni kwa sababu ya amekubaliwa na Mungu. Sio matendo mema yanayonipa uhusiano na Mungu. Matendo mema ni matunda yanayotokana na uhusiano wangu na Mungu nilioupata kupitia Yesu Kristo. Anayenipa uhusiano na Mungu ni Yesu Kristo, sio matendo yangu. Na kwa maana hiyo sipimwi kwa matendo yangu kuhusu uhusiano wangu na Mungu. Uhusiano wangu na Mungu unapimwa kwa imani yangu iliyo kwa Yesu Kristo. Na kama imani yangu iko kwa Yesu Kristo, automatically na matunda yatakayotokana na hiyo imani kwa Yesu Kristo yatakuwa ni matunda yanayomfanania Yesu Kristo. Mwenendo wangu, sifa na tabia yangu itakuwa inamfanania Yesu Kristo. Kama imani yangu haiko kwa Yesu Kristo katika kunipatia uhusiano na Mungu, nikawa nategemea matendo yangu mwenyewe, juhudi zangu mwenyewe, maombi ya rehema, maombi ya utakaso, kufunga, mkesha na kadhalika, then Matendo yangu yatakuwa yamejaa matatizo. Kwa nini? Kwa sababu yatakuwa hayajazaliwa kutoka katika uhusiano wangu na Mungu, yatakuwa yamezaliwa kutokea kwangu, na chochote ambacho hakina Mungu, chochote ambacho hakina imani ni dhambi. Warumi 14:23. Tuko sawa? Sasa nisikilize vizuri. Kwa hiyo anasema mstari wa 5, lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema ni lazima kuwatahiri na kuwaagiza kushika torati ya Musa na kushika amri 10. Sijui rafiki kama unaona jinsi ambavyo inafanania na makanisa leo hii. Makanisa wanasema yes, tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, Waefeso 2:8, lakini lazima ushike amri 10. Bila amri 10 kanisa haliwezi kwenda. Na swali langu linarudi pale pale. Yusufu akiishi kwa Potifa katika Mwanzo mlango wa 39, torati ya Musa ilikuwa haijaja. Alijuaje kulala na mke wa Potifa ni dhambi? Nini kilimjulisha kwamba hichi kitu ni tatizo? Definitely ni Roho Mtakatifu kama alivyosema. Na ndicho ambacho leo hii maisha ya neema tunayaishi chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Ndio maana neno linasema wale wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Hajasema wale wanaoongozwa na amri 10. Amesema wale wanaongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Hajasema wale wanaongozwa na amri 10. Why? Kwa sababu amri 10 haiwezi kukukamilisha wewe. Haina huo uwezo. Kwa nini? Kwa sababu mwili wako ni dhaifu. Amri, sheria inapotokeza, tamaa ya dhambi inaamka ndani mwako. Kwa hiyo badala ya kuondoa dhambi inasababisha tamaa ya dhambi iamke, na hivyo unaanza kuzalia mauti matunda. Kwa hiyo kitu pekee kinachokuwezesha wewe kushinda ni neema. Sasa sikiliza hapa, tunarudi hapa. Kwa hiyo lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema ni lazima kuwatahiri na kuwaagiza kuishika torati ya Musa. Na hili ndio tatizo tulilonalo kila siku kwenye kanisa. Watu wanakataa kuenda kwa imani, kuishi kwa imani. Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Watu wanaishi kwa matendo. Kila mara unavyoomba maombi yako ya rehema na utakaso, Mungu akusamehe ili uwe na uhusiano naye, hiyo inaitwa kujihesabia haki. Huna tofauti na Farisayo alienda akapiga kifua akasema mimi sio kama mtoza ushuru, kwa sababu natoa fungu la 10, kwa sababu situkani watu, kwa sababu nimekuwa si. Lakini watu wote waliotia imani kwa Yesu Kristo wakazaliwa mara ya pili, na imani yao na tumaini lao liko kwa Yesu Kristo, ni sawasawa na yule mtoza ushuru ambaye alisema yes, mimi sistahili, lakini kwa sababu ya Yesu Kristo najua nastahili. Kwa mwenendo wangu mwenyewe mimi sifai, lakini kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya kupitia msalaba, mimi nastahili. Kwa hiyo kustahili kwangu, Huruma Gadi ni mwenye haki, ni mtakatifu, hana hatia, hana mawaa wala lawama mbele za Mungu katika pendo. Why? Kwa nini? Kwa sababu ya Yesu Kristo, kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo, sio kwa sababu ya kitu kingine chochote. Kwa hiyo kutokea kwenye uhusiano huo sasa nazaa matunda mema. Lakini hao Mafarisayo wanasema lazima hao jamaa washike amri 10. Kama ambavyo kanisa asilimia 99.99999999999 ambavyo bado wana mix neema pamoja na nini? Na torati. Sasa sikia jibu la mitume, mstari wa 6. Mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiri neno hilo, kwamba je, ni sahihi watu wa miksi? Je, ni sahihi watu wachanganye neema na torati? Je, ni sahihi watu wachanganye mafundisho ya Yesu Kristo na mafundisho ya Musa? Je, ni sahihi? Una mitume hapa, una wazee katika kanisa, na una kanisa hapa. Hili ndo kanisa la mwanzo. Hawa ni watu ambao walikula na kunywa pamoja na Yesu Kristo. Hawa ni watu ambao walikuwa na Yesu Kristo. Hawa ni wanafunzi wa kwanza kabisa wa Yesu Kristo. Kama kuna watu walimuelewa vizuri Yesu Kristo ni hawa wa Bwana, sio sisi miaka 2000 3000 baadaye. Na kuna watu wengine wanakuja wanasema mimi leo nina ufunuo kuliko kina Petro. Acha majivuno ndugu. Kanisa aliachiwa Petro, kuachiwa wewe. Na ungekuwa wewe ni bora namna hiyo, then Yesu angesubiri kipindi ulichozaliwa wewe ndo akaja. Ama wewe ungezaliwa kipindi kile cha kina Petro ukaachiwa kanisa wewe. Sababu kuachiwa kanisa, hebu wasikilize wanasema nini. Kwanza, mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiri neno hilo, na baada ya hoja nyingi Petro aliachiwa kanisa, akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikie neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini. Na Mungu ajuae mioyo ya watu akawashuhudia, akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi. Anasema wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Kwa hiyo unaona moyo rafiki unasafishwa kwa nini? Kwa imani. Sasa sitaki kupiga kambi sana, tutaongea katika kipindi kinachokuja habari ya hili jambo hili. Anasema basi sasa mbona mnamjaribu Mungu, ule mstari wa 10, na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua, bali twaamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama wao. Kwa hiyo Petro analeta mambo kadhaa hapa rafiki. Sasa hapa nataka usikilize, na especially kama wewe ni mtumishi wa Mungu. Naomba unisikilize, tunazungumza kwa upendo. Na mimi nilishagongaga torati huko nyuma. Problem ni kwamba tumekuwa wagumu mno, hatutaki kugeuka. Change your mindset, badilisha kufikiri kwako. Tubu maana yake ni change the way you think, badilisha namna ambavyo unafikiri. Kwa hiyo naomba ninyelewe ninavyozungumza haya mambo, na mimi huko nyuma nilishayafundisha na nilishayafanya. Kwa hiyo anasema ule mstari wa 10, anasema hivi, basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua. Kwa hiyo Petro anasema kwamba torati, sheria, amri 10, mafundisho ya Musa ni kongwa la utumwa. Na anasema unapofundisha watu na kuwaambia watu washike torati, amri 10, sheria, maana yake ni kwamba unamjaribu Mungu. Na kama unamjaribu Mungu, shughuli yake ni pevu. Somo linalokuja nitakuonyesha madhara ya kumjaribu Mungu ni pevu. Kwa hiyo anasema unapofundisha watu washike torati, wafuate mafundisho ya Musa, unapoambia watu wa mix neema na grace, Petro anasema hapa ni kumjaribu Mungu, lakini pia anasema ni kuwavisha kongwa katika shingo zao. Anasema kongwa ambalo baba zetu sisi hawakuliweza na wala sisi mitume wenyewe hapa hatukuweza. Kwa hiyo anasema sisi mitume hatuwezi torati, baba zetu nao walishindwa kutunza torati. Then na hiyo torati ililetwa specifically makususi kwa ajili ya Wayahudi. Sasa kama Wayahudi wenyewe original, watu ambao walikusudiwa kupewa hiyo torati, torati iliwashinda, baba zao iliwashinda wakafa jangwani. Wakina Petro anasema na sisi imetushinda. Then kwa nini mimi na wewe leo hii tuje tukubali kuveshwa kongwa la utumwa? Ama wewe mtumishi nikuulize, kwa nini uwaveshe watu kongwa la utumwa torati ambayo hata wale waliopewa mlima Sinai walishindwa kuitunza, mitume nao walishindwa kuitunza? Mimi na wewe ambao hatuhusiani na torati, kwa nini tujaribu kuibeba? Hiyo ni kutesa wana wa Mungu, hiyo ni kumjaribu Mungu, ni sawasawa na kutia kidole katika jicho la Mungu, mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo badilika, geuka, na muda umetuishia. Kwa hiyo tuendelea somo lijalo. Nikukumbushe tu, usiache kusubscribe, usiache kushare linki ya channel yetu Mwalimu Huruma Gadi. Pia usisahau kulike message zetu. Unapofanya hivyo unatusaidia kuweza kutrend vizuri. Najua tunaanza, najua mafundisho haya ni tofauti kidogo na unavyozoea kusikiliza, lakini ndivyo ilivyo. Kupitia wewe ambao umenisikiliza na wengine wataweza kujua. Wapigie simu, waambie, watumie linki. Lakini unaposubscribe usisahau pia kubonyeza kengele. Hivi vipindi vinakuwa uploaded kila siku saa 10 alfajiri, vinaachiliwa kila siku saa 10 alfajiri kwa njia ya kwenye YouTube na kwenye platform nyingine pia zinaachiliwa kila siku ya mafundisho yako. Usisahau kudownload application yetu ya Uzima Time Podcast. Ukiwa na application, mafundisho haya haya unaweza ukayasikia kwa njia ya audio. Kwa hiyo pia unapoweza kumwambia rafiki yako, unaweza kumwambia okay, download application ya Uzima Time Podcast, tia kwenye simu yako, atasikiliza kwa MB ndogo sana, MB ambazo hazivuki 10. Ni MB chache sana. Siku moja nitaangalia, alafu kipindi kijacho nitakueleza ni MB ngapi ambazo zinachukua hizi dakika. Basi mpaka hapo tumefikia mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.